Simba inapambana kufanya maboresho kwa wachezaji wa ndani na nje. Ni maneno ya Yusufu JR ambapo ameweza kujibu mapigo. Hii ni baada ya klabu ya Yanga kuweza kuhusishwa na kudai kwamba inahitaji mchezaji Zimbwe Junior, huku Simba yenyewe ikiwa na mpango wa kupiga majibu, na hii vita ni mpya kabisa kwamba klabu ya Simba Sport Club imefungua mazungumzo na wakala wa mchezaji wa klabu ya Yanga Kibwana Shomari kuulizia upatikanaji wake. Simba inapambana kufanya maboresho kwa wachezaji wa ndani na nje ya Tanzania. Kama mazungumzo yataenda vizuri, huenda lolote likatokea, ambapo anadai kwamba ni wakati sahihi kwa Kibwana Shomari kutoka na kupata changamoto mpya nje ya klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Simba inafanya maboresho yake huku ikiwa inatengeneza kikosi chake kwa kuboresha kwa kutafuta wachezaji wa ndani, yani wazawa wa Tanzania, lakini hata wanaotoka nje ya Tanzania, ikiwa ni mwelekeo mpya kwa ajili ya mashindano kwa msimu huu ambao unaelekea kuanza siku za hivi karibuni, ambapo inaweza kwamba Kibwana Shomari mpaka sasa hajaweza kusaini mkataba wote na klabu ya Yanga. Hivyo kuna uwezekano kabisa kama dili itakubali, basi Simba watakuwa wamejibu mapigo ambayo yanadaiwa klabu ya Yanga inaweza kumchukua Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala, ambaye inaeleza kwamba amekataa kuongeza mkataba kunako klabu ya Simba baada ya kumaliza mkataba huo kutokana na deni ambalo anadai klabu ya Simba ambayo ni takriban milioni 80 ambazo anadai, ambazo hizo ilikuwa ni kusaini mkataba miaka 2 iliyopita kabla hajamaliza huu wa sasa. Hivyo klabu ya Simba nayo inataka kujibu mapigo hayo, na huku ikielezwa kwamba hiyo itakuwa ni vita nzito zaidi kwa kuwa kila mmoja anavutia upande wake ili aweze kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa msimu huu ili kujiimarisha kwa ajili ya mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Safari Simba basi wameingia kwenye mazungumzo hayo na Kibwana Shomari wakala wake ili kuweza kujua kama wanaweza kupata huduma yake na kuweza kusaini kunako klabu ya Simba ili aweze kutumikia kwa msimu unaokuja baada ya kumaliza mkataba wake kunako klabu ya Yanga.